Kuna watu umetamkiwa na watu ya kwamba wewe utakufa, atakuzika. Rinda bosaka, rinda bosaka. Kila roho ya mauti uliotamkiwa na watu hapa na mtu hapa, umetamkiwa ya kwamba nitakuzika, ya kwamba utakufa. Roho ya mauti hiyo, kemea roho ya mauti hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo. Kila roho ya mauti waliokutamkia, waliotamka ya kwamba tutamzika, ya kwamba hatumaliza mwaka, hiyo roho ya mauti hiyo umetamkiwa na ndugu zako, umetamkiwa hiyo roho ya mauti hiyo, roho ya mauti hiyo, rinda bosaka, rinda bosaka, hiyo roho ya mauti hiyo.
Na katika jina la Yesu.
Kuna roho ya mauti hapa. Kuna mtu umetamkiwa ya kwamba utakufa tu. Rinda bosaka, roho ya mauti hiyo umetamkiwa kwamba tutakuzika, roho ya mauti hiyo. Na hii pia hata mume wako anatamkiwa sana, roho ya mauti. Rinda bosaka, rinda bosaka, rinda bosaka. Na hii sauti pia inamtesa mume wako, sababu anatamkiwa na watu, ndugu wanatamka roho ya mauti. Rinda bosaka. Uko hapa na umetamkiwa ya kwamba wewe ni wakufa tu. Rinda bosika. Njoo hapa. Rinda bosika. Rinda bosika. Rabosika. Rinda bosika. Rinda bosika. Njoo hapa. Rinda bosika. Asante Yesu. Rinda bosika. Asante Yesu. Njoo hapa. Rinda bosika. Rinda bosika. Baba, segeza madhabahu. Baba, wewe unaona yaliyo sirini, yanayonenwa na watu, Bwana wewe unayaona. Na kila mwanadamu umemleta duniani kwa makusudi yako. Wako watu wanaofupisha maisha ya watu, wako watu wanaotoa maneno mabaya kwa wanadamu wenzao, wako watu wanaotoa unabii kwa ajili ya maisha ya watu ya kwamba utakufa, hautamaliza mwaka huu. Baba, maneno aliyotamkiwa mama huyu ya kwamba wewe ni wakufa, katika jina la Yesu Kristo natengua maneno hayo, natengua maneno haya. Wewe mwachie tu, wewe kaa tu, simama nyuma yake. Natengua maneno hayo. Roho ya mauti, roho ya mauti, unasikia? Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, na kupiga achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani yake, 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 na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila ulikotoka, mahali kokote ulikotoka, ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ulikotoka, kwa jina la Yesu Kristo, ninaamrisha kila roho ayafungasha kwa jina la Yesu Kristo. Ninabadilisha mauti hiyo, ninaigeuza mauti hiyo, inakwenda ilikotoka. Ninaigeuza hiyo mauti, naigeuza hiyo mauti, inakwenda ilikotoka, inakwenda kwa jina la Yesu Kristo, inatoka. Achia! Nyanyua, nyanyua, njoo sasa, nyanyua. Chiki, nyanyua. Rita sapo. Geuza, geuza, geuza. Kila roho ya mauti anakufa. Hafi kwa jina la Yesu Kristo. Hafi kwa jina la Yesu Kristo. Na wakusanya wote kwa jina la Yesu Kristo. Na wakusanya wote. Mmetoka wapi? Nyie kina nani? Eh?
Leteni nyie kina nani? Mmetumwa. Ehe, kwa jina la Yesu Kristo lazima mtaje na mmetoka wapi. Ehe, nyie kina nani? Eh? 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 Api kwa jina la Yesu Kristo. Nyinyi ndio mnakufa. Kwa jina la Yesu Kristo. Hapi kwa jina la Yesu. Na waapisha kwa jina la Yesu. Haya, anza kuungua kwa moto. Mwanza kuungua kwa moto. Mnateketea. Naondoa kwa jina la Yesu Kristo. Mlikotokea na geuza mauti hiyo. Na igeuza, na igeuza kwa jina la Yesu Kristo. Na watuma mlikotoka kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia, toka ndani yake, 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 toka ndani yake. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Nafyeka, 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 na kufyeka. Wewe chini uliyoagizwa, uliyeagizwa chini, uliyeagizwa chini, kuchukua damu ya kwako na kukata kwa upanga na kunyonga kwa upanga, ninakuwa kwa jina la Yesu na kuteketeza na kumaliza kwa jina la Yesu, na kumaliza na kumaliza mlichomlisha, mlichomlisha, toka ndani yake, alichokula, alichokula, toka ndani yake, alichokula kitoka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, kama mlivyoingia, toka kwa jina la Yesu. Achia, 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 toka kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka, toka, moto Bwana mmezugulia kwa jina la Yesu, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kila ulicholishwa, sumu ya kichawi, sumu ya kichawi uliolishwa kwa jina la Yesu, hiyo sumu ya kichawi kwa jina la Yesu. Wanawake ni hamuoni? Sio mbele mmefunga mwenzenu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Geuka kwa nyuma huko, sikae mbele hapo. Usiona nataka nani kabisa. Kila sumu ya kichawi waliokulisha, hiyo sumu, hiyo sumu, hiyo sumu, hiyo sumu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 mnaachia, mnatoka, mnatoka kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye kifua, kwenye kichwa, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, upako wa Alfa na Omega, achia, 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 achia. Rikabosaka, rikabosaka, kila walikokufungia, mahali popote walipokuweka kwenye magereza yao, nafsi ya kwako iliyoshikwa, ninaisemesha nafsi hiyo walioipandia mauti, nafsi hiyo naisemesha nafsi hiyo kwa jina la Yesu. Nafsi ya kwako naisemesha, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Nairejesha nafsi ya kwako, nairejesha na chini, na chini. Jesus. Kwa jina la Yesu. Nasemesha nafsi yako. Nasemesha kila sumu iliyoisha. Achia! Achia! Toka ndani! Toka ndani! Toka ndani! Toka ndani! Toka ndani! Toka ndani! Hiyo sumu toka ndani! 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 Wewe toka! Toka kwa Yesu. Achia! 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 Mwanaume unayesoma dua. Mwanaume unayesoma dua. Unayesoma dua. Mwanaume unayesoma dua. Unayesoma dua wewe. Nimekuona na vazi jeupe. Nimekuona na vazi jeupe. Mwanaume wewe unayesoma dua. Mwanaume wewe unayesoma dua. Mwanaume piga, piga kupanga na kufyeka na kufyeka na kufyeka na kufyeka wewe Yesu, na kufyeka na kufyeka na kufyeka na kufyeka na kufyeka, fyeka, fyeka, panga Bwana Alfa na Omega.
Alfa na Omega, kwa upako wa Omega na kufyeka, achia, toka ndani yake. Wewe mwanaume wewe, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, na kufyeka kwa Yesu, achia, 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 na kufyeka na kumaliza, na kumaliza. Unayesoma dua, unayesoma dua, na kufyeka, na kufyeka upanga Bwana huo na kukata. Achia maisha ya mwanamke huyu, achia mwanamke huyu, achia, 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 achia,
Kwa jina
achia. Unayesoma dua, unayesoma dua, unayesoma dua na kuona, unayesoma dua, unaachia, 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 unatoka ndani yake, acha hivyo hivyo, unatoka ndani yake, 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 unaachia, unaachia na kupeta, achia, na kwenda mpaka bahari ya Hindi, na kwenda mpaka bahari ya Hindi, na kutoa kwenye hiyo bahari, bahari ya Hindi, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutenga, na kutenga hiyo madhabahu, na kuita mwanamke, na kurejesha, natoka na wewe, natoka na wewe, narudi na wewe, na kurudisha duniani, na kurejesha, na kurejesha duniani, unarudi sasa, na kurejesha, na kurejesha, na kurejesha, na kurejesha katika jina. Pigie Roho Mtakatifu makofi. Ongeza tena, ongeza tena na tena, tena na tena, tena na tena. Neno hili ambalo Roho wa Mungu amelifunua, umekuwa ukitamkiwa,
Ndio.
ukitamkiwa na watu gani ambao wanakutamkia kitu kama hicho?
Nilitamkiwa kwamba wewe utakufa tu, hautaishi.
Ukitamkiwa hivyo. Sasa wakati tunaomba nini kimetokea?
Wakati tunaomba, yaani nilikuwa naomba afu nikaishiwa nguvu.
Ndio. Lakini sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Mwana Mungu umeona hapa, maana Roho wa Mungu amenifunulia. Yeye alitamkiwa huko, mimi sikuwepo. Lakini Mungu amefunua jambo, na neno hilo manake limekuwa ndani ya maisha yake, na hiyo roho imekuwemo. Manake bila Mungu kuingilia kati, ili jambo lingetokea, lakini Mungu ameliepusha. Manake ndio maana akaweza kufunua jambo ambalo yeye alitamkiwa huko. Labda pengine uliwahi kuzungumza na mimi habari kama hii?
Hapana.
Uliwahi kuongea na mimi? Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Basi msaidie, mpeni kiti hapo, yeye ataomba.